إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. وقال جل في علاه: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان. عباد الله، kila mmoja wetu ajijua nafsi yake kuwa ni mpungufu, anayo mahitajio anayoyataka kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kunayo mambo ambayo kwamba yuwataka Allah subhanahu wa ta'ala amuondoshee. Kwa ukarimu wake Allah subhanahu wa ta'ala akatuwekea ibada kama hii tukufu ya dua, akatuamrisha tumwombe yeye Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Asema Allah subhanahu wa ta'ala: wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'an. Awambia mtume wake sallallahu alayhi wasallam, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, watakapokuuliza waja wangu kunihusu mimi, basi waambie nipo karibu. Ujibu da'wata ad-da'i idha da'an, naijibu dua ya yule ambaye kwamba ataniomba. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala akasema na akaweka wazi kwa yule atakayemnyenyekea Allah subhanahu wa ta'ala na kumwomba dua, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamwitikia dua yake. ويقول الله جل وعلا: وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. الله سبحانه وتعالى سما: وقال ربكم ادعوني أستجب لكم, na asema Mola wenu mlezi Allah subhanahu wa ta'ala, ud'uni astajib lakum, niombeni mimi nitawajibu dua zenu. Allah subhanahu wa ta'ala atuamrisha tumpelekee yeye ibada ya dua peke yake, wala tusimshirikishe na chochote. Allah subhanahu wa ta'ala akasema kuwa atatujibu. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. Allah subhanahu wa ta'ala akasema wale ambao kwamba watafanya kibri na ibada hii ya dua, basi Allah subhanahu wa ta'ala atawaingiza katika moto jahannam, wal iyadhu billah, hali ya kuwa ni wadhalilifu. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala ametushereheshea ibada hii ya dua ili tumwelekee yeye Allah subhanahu wa ta'ala, huwa an-nafi'u wad-dar. Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndio aweza kutunufaisha na kutudhuru, hakuna mwingine asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam akiongelea ibada ya dua asema, عن النعمان بن بشير Radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala: ad-du'a huwa al-ibada. Thumma qara وقال ربكم ادعوني استجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. رواه الترمذي. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema ad-du'a huwa al-ibada, dua ni ibada. Allah subhanahu wa ta'ala akaisherehesha dua ni ibada, apelekewe yeye Allah jalla wa ala peke yake. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasoma waqala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Kadhalik an Abi Hurairah radhiyallahu anhu قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ليس شيء أكرم على الله من الدعاء. رواه الترمذي وابن ماجه. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema hakuna kitu chochote ambacho kwamba ni kitukufu mbele Allah subhanahu wa ta'ala kuliko dua. Basi Allah Allah, kila mmoja amhitajia Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna aliyekamilika. Basi tumwelekee Allah subhanahu wa ta'ala na tumuombe dua Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Na kuacha kuomba dua ni katika sababu za kupata ghadhab za Allah subhanahu wa ta'ala. عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من لم يدعو الله سبحانه غضب عليه. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema yule asiyemwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamkasirikia. Usipomwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua ukajiweka mbali na ibada hii, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakukasirikia. Yaqulu ash-sha'ir: wallahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa bunayya adam hina yus'alu yaghdabu. Allah subhanahu wa ta'ala akasirika pale unapoacha kumwomba yeye Allah subhanahu wa ta'ala dua, na kinyume chake mwanadamu pale unapokithirisha kumwomba mwanadamu mahitaji yako yote, ndio mwanadamu anapokasirika hapendi kuombwa. Lakini kinyume chake Allah subhanahu wa ta'ala afurahi mwanadamu akimnyenyekea yeye Allah subhanahu wa ta'ala na kimwomba dua. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله. عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من مسلم يدعو الله بدعوة ليس فيها إثم ولا قطيعة رحم إلا أعطاه الله بها إحدى ثلاث: إما أن يعجل له بدعوته، وإما أن يدخرها له في الآخرة، وإما أن يصرف عنه من السوء مثلها. عباد الله، katika hadith aliyopokea Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, ma min muslimin yad'u Allah bid'awatin, hakuna muislamu yoyote atakayemwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua, laysa fiha ithmun wala qati'atu rahim, katika ibada hiyo ya dua hajamuomba Allah subhanahu wa ta'ala amsahilishie katika kufanya maasi au katika kukata kizazi. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, illa a'tahu Allah biha ihda thalath, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atampa katika mambo haya matatu: imma an yu'ajjala lahu bid'awatihi, imma Allah subhanahu wa ta'ala muitikie dua yake kwa haraka akimwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa jambo fulani, imma Allah subhanahu wa ta'ala amuitikie jambo hilo kwa haraka na mtimizie malengo yake. Wa imma an yaddakhiraha lahu fil akhirah, au Allah subhanahu wa ta'ala amcheleshe malipo yake amwekee katika siku ya kiyama. Wa imma an yasrifa anhu min as-su'i mithlaha, au amwondoshe jambo ovu ambalo kwamba limdhuru. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, yule atakayemwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua ambayo kwamba haina ndani yake maasiya wala kukata kizazi, basi Allah subhanahu wa ta'ala imma Amwitikie dua yake kwa haraka, au amcheleweshe mpaka siku ya Kiyama, au amuondoshee jambo ovu ambalo kwamba limpate. Kwa hivyo ibadallah, usijione kwa muomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa jambo fulani kila siku amnyenyekea Allah subhanahu wa ta'ala kwa ikhlas, ukajiona kuwa da'utu da'utu falam ara yustajabu li. La wallah, bali hujui Allah subhanahu wa ta'ala kutakia khairi gani. Labda kulikuwa na shari kupate, Allah subhanahu wa ta'ala akakuondoshea, au Allah subhanahu wa ta'ala akakuwekea siku ya Kiyama ukapata ajr. Ibadallah, dalili za dua katika Quran na Sunna ni nyingi, lakini tutosheke na tulizozitaja. Na katika adabu za dua ni mtu anapomwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa ikhlas, amwinushie mikono Allah subhanahu wa ta'ala. An Salman radhiyallahu anhu قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن ربكم حيي كريم يستحيي من عبده إذا رفع يديه إليه أن يردهما صفرا. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, inna rabbakum hayyun karim, hakika Mola wenu Allah subhanahu wa ta'ala ni mhai na ni mkarimu. Yastahi min abdihi, amonea haya mja wake, idha rafa'a yadayhi ilayhi, anapomwinushia mikono yake miwili kumwomba yeye Allah subhanahu wa ta'ala dua, an yaruddahuma sufra, amregeshe patupu. Allah subhanahu wa ta'ala aona haya kumrudisha mja wake patupu anapomwinulia mikono na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua. Ibadallah, ikiwa leo ni siku ya Ijumaa, kuna jisaa ambalo kwamba dua yake inakubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipolizungumzia jambo hili asema, faltamisuha akhiru sa'atin ba'da al-'asr, watu itafute jisaa hilo wakati wa mwisho baada al-'asr, qubaila al-maghrib, ukimuomba Allah subhanahu wa ta'ala dua kwa ikhlas na kwa masharti aliyoweka Allah subhanahu wa ta'ala, basi biidhnillah Allah subhanahu wa ta'ala ataitikia dua yako. Ibadallah, fahadha wasallu wasallimu ala an-nabiy al-mukhtar. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان. اللهم كن لهم عونا ونصيرا. اللهم كن لهم عونا ونصيرا. اللهم كن لهم عونا ونصيرا. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.